Shida kubwa inayowatafuna Wakenya, Mkenya ukimwambia ukweli unamdharau. Kuna huyu jamaa anajiita Basho Gossip, ni YouTuber, anapenda kureact katika vitu tofauti tofauti. Sasa kuna hii reaction ameifanya ya Rais Ruto kuambiwa ukweli na Mama Samia Suluhu Hassan ni kwa namna gani Wakenya walikuwa wanavuna vitu kutoka kwetu Tanzania na kwenda kuviprocess na kuviuza nje kwa kupitia jina la Made in Kenya.
The president of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, alikuwa ameambia our own president William Samoei Ruto that yeye ni mwongo sana and anachukua asali kutoka Tanzania analeta hapa Kenya, ana process and then anaambia watu hiyo asali ni ya Kenya. But the president is sitting there. Hiyo ndio ilikuwa imenishangaza wakati huyu madam anasema hivi, the president of Tanzania, si ati alienda akatengeneza her own press conference, alikuwa no, the president was sitting there. His own leadership is collapsing on him. I don't understand why he's accepting such disrespect. Hebu kwanza to watch.
Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizer.
Basho Gossip, hicho kitu ni kidogo sana my brother. Na it's not disrespect. How did Samia disrespect Ruto? By telling him the truth that they used to harvest from Tanzania and process and put the label that made in Kenya. It's not only honey, sio asali tu kwamba Wakenya walikuwa wanavuna kutoka Tanzania. Nikurudishe nyuma kidogo bana Basho Gossip. Magufuli ameingia madarakani, Kenya was the biggest reseller of Tanzanite in the world market. No doubt at all. Kenya alikuwa anajulikana kwa kuuza Tanzanite. The word itself, Tanzanite, it shows that it's not made in Kenya. It's made from Tanzania. But Kenya was respected in world market as the only one who can sell Tanzanite. Where was Kenya harvesting those Tanzanite? You tell me, you Basho Gossip. Nigga, problem inayowatafuna nyie ni kwamba hamtaki kukubaliana na hali kwamba Tanzanian economy is fighting back to detach itself from Kenya. Hiyo kitu hamtaki kukubali. Na ngoja nikwambie kitu Basho Gossip, na uambie viewers wako. The more Western are collapsing in controlling this world economy, the more Kenyans are collapsing as well. Kivipi? Kenyan ni kama mtoto wa tajiri ambaye baba yake alikuwa ni magharibi. Kwa Kenyan economy imejengwa na watu wa magharibi. Kabla ya China kuja juu kuitawala dunia, Kenya alikuwa ndo baba wa East Africa kwa kila kitu, kwamba Mganda atavuna atamletea Mkenya, Mtanzania atavuna atamletea Mkenya, Burundi, Rwanda, Congo, Zambia, Mozambique, even to Mozambique will bring to Kenya, and Kenya will process and sell to the world market. Sasa yule alikuwa anawabeba sasa hivi ana collapse katika uncontrolled speed. Na who is taking over American and European economy? China. China anatafuta raw material kivyake vyake ili kufight back American and Europe. Ngoja nikufundishe Bashu namna gani Kenyan economy inakufa. Sisi tulikuwa tunanunua mpaka malapa hapo kwenu Kenya. Sawa, malapa haya ya kuvaa haya. Sasa Mchina anakuja nchi kama Tanzania, anatafuta fursa, anaangalia you guys milioni 60, hamna kiwanda cha malapa. Anakuta no. Mnanunua wapi malapa? Kenya. Why don't you fix your own industry? The Western does not want to fix industry in our country. Why? Because Western, they hate us because we used to be socialist and not capitalist. So they are punishing us. Okay, Mchina anaenda kwa babake kwa Xi Jinping anamwambia, I found the market of 60 million people. They do not have flip-flop industry. I want to fix flip-flop industry there. Mchina anakwenda nyumbani, anachukua setup nzima ya kiwanda, anakuja anafunga kiwanda, anaanza kutengeneza malapa, anawauzia Watanzania. Malapa yameandikwa made in Tanzania. So ile bulk ya malapa ilikuwa inatoka Kenya inakuwa haiji tena Tanzania kwa sababu tayari Tanzania wana kiwanda cha malapa. Hivyo ndivyo Mchina anavyoua viwanda vyenu huko Kenya. Everything now Tanzania is producing by themselves. How? Because those who came to invest in Tanzania are the Chinese and not European. European, they don't love Tanzania. European, they never love Tanzania. Na Waamerika wenyewe wanakiri kwamba China ndio nchi inayoharibu world based international order. Aliyesema hii sentensi Ni waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin akireact kwa military exercise ambazo Wachina walifanya kwa kukizunguka kisiwa cha Taiwan. Lloyd Austin alisemaje? Na mquote, "The only country in the world which can change the world-based international rules is PRC." PRC is People's Republic of China. Ndio taifa lenye uwezo wa kuharibu world-based international rule. What is world-based international rule? World international based rule ni zile sheria walizoweka Ulaya na Marekani katika kuitawala dunia. Kwa mfano, Kenya will be the market to feed the East and Central Africa. China is coming and disrupt that system by making sure that every country must have its own industry. So when China is implementing those laws, they are literally killing your economy. So wake up and start realizing the real situation on the ground. Kenya, amkeni. Samia hajamdhalilisha Ruto, amemwambia ukweli. You used to harvest from Tanzania like shamba la bibi. Imagine Magufuli anaingia madarakani, ndege inayokuja Tanzania ina be operated na somewhere somebody in Jomo Kenyatta International Airport. Hiyo haikuwa disrespect kwa Tanzanian people? Bashu Gossip. Your problem is you've been westernized that you are the superpower. Get out of that illusion. Get out of that illusion, Kenyans, that you are the OG of East Africa. Kuna Mtanzania mmoja alikuwa anawasifia kwamba you are the OG of technology. I will come back with that video later kwamba you are the OG of technology. You don't, most of the people, they don't know history of technology. Nitakuja kuwapa hiyo video baadaye. Lakini Basho Gossip, I wanna tell you bro, Samia amemwambia ukweli Ruto kwamba kama walizoea kuharvest Tanzanian products na kuziprocess na kuziuza kwenye world market, it's time for you Kenyans to produce your own from the scratch and process and sell to the international market. Kenyan, wake up. Mnaambiwa ukweli, mfanye kazi. Hakuna udalali tena, hakuna udalali. Fanyeni kazi from scratch, mzalishe vya kwenu wa Kenya.